Nilitoa maagizo tarehe 13 mwezi wa 4 pale Arusha. Nilimwomba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI aya communicate kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba nimetoa maelekezo wataalamu wetu hawa nchi nzima wafanye kazi walioandikiwa kazi. Maana mtu mmoja aliniambia Tanzania watu wanalipwa mshahara kwenda kazini, sio kufanya kazi. Nimetoa siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku ya wataalamu kama ofisini kuhudumia wananchi. Ardhi ya Ihozi, ardhi ya Ihami. Watabandika kwa milango yao huko, huduma hapo Jumatatu na Ijumaa. Jumanne, Jumatano, Alhamis, afisa mipango miji aende mtaani akapange ardhi ya Tanga. Mpima aende akapime ardhi ya Tanga. Na nimwambia kila mtu awe na logbook. Akiokota gazeti logbook yake sawa sawa. Akichukua notebook ya semina sawa sawa. Akiwa na diary sawa sawa. Akiwa na daftari la shule, lakini kimkuta mimi kuanzia tarehe 15 siku ya Jumatatu aniambie alifanya kazi gani. Jumanne alifanya kazi gani? Alifika mtaa gani na mwenyekiti wa mtaa wapi kamsainia? Jumatano alikuwa kwenye kata gani na wapi mtendaji wa kata alimsaidia? Wenye vifaa wapange na kupima kwa vifaa. Wasio na vifaa turudi kule tukotoka enzi ya mkoloni, wafanye demarcation. Wapime kwa hatua, mwelekeze mwenyekiti wa mtaa, muonyeshe maeneo, waelekeze wananchi kwamba wewe haumiliki ardhi. Ardhi inamilikiwa na umma wa Tanzania. Wewe umeiendeleza. Sasa kwenye mpango hapo tulioupanga, hapa ni barabara, hapa tunaweza kufanya makazi, hapa tutakuwa na huduma za jamii. Na tumeshasema na nimetoa maelekezo. Hiyo ardhi ya umma wa Tanzania ambayo unaiendeleza ikipangwa na kupimwa, asilimia 75 itabaki kwa ajili ya matumizi yako, asilimia 25 itakuwa kwa matumizi yako wewe na umma wa Tanzania ambao ndio wamiliki wa ardhi hiyo. Barabara tunapita wote, maeneo ya shule tunasoma wote. Na uzuri wake ni nini? Uzuri wake ile ardhi ambayo ungeiuza kienyeji ambayo haina huduma, sasa utaiuza kisasa ikiwa na huduma, ili mteja wako anunue kwa gharama kubwa. Hesabu iliyoipiga, ardhi ikipangwa na kupimwa kwa uchache itaongezeka bei maradufu. Kwa kama ulikuwa na eka 10 ungeuza kupata milioni 10, ikapungua ikawa eka 7.5, ile imeshaongezeka bei mara mbili, utapata milioni 15 badala ya shilingi milioni